Waheshimiwa Wabunge, wapo wageni wawili wengine, wageni wangu ambao ni mabalozi wa Silent Ocean kutoka Dar es Salaam, na hawa ni ndugu Mwemba Barton ambaye maarufu anajulikana kama Mwijaku. Karibu sana. Karibu sana. Yuko pia ndugu Clayton Chipando maarufu kama Baba Levo. Karibu sana. Karibuni sana wageni wetu bungeni. Tunao wageni 18 wa Mheshimiwa Waziri Mkuu
Nje tukakutana na mheshimiwa mbunge wa viti maalum.
Mbunge ambaye rais aliona kabisa kwamba anastahili kuingia katika jengo hili kutokana na elimu alionayo.
Anatufaa kabisa. Shule uliokuwa nayo umepoa mama,
Una PhD? Ana PhD.
PhD.
PhD umepoa, umepoa mama mbunge
PhD. Asante Silent Ocean, asante Kilimanjaro Star Cargo, tuko hapa.
Kwa kutuwezesha kufika Dodoma tayari kuwapa wafanyabiashara elimu ya biashara ili kutoka katika nchi tatu: Marekani, China, Istanbul, Dubai.
Yes. Yes. China, Uturuki. Yes.
Hawa wote wanasafirisha bidhaa kutoka nchi hizo kuja Tanzania kwa siku 30 na Dubai Tanzania siku 14.
Yes. Mheshimiwa mbunge.
Asante.
Mheshimiwa mbunge, bwana, tunashukuru sana, tuko hapa mabalozi wa Silent Ocean na tumealikwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson. Tumefika bungeni na tumekutana nje hapa na mbunge msomi
Na mteule wa mama, na mteule wa mama.
Dr. Paulina.
Dr.
Ngoja, ngoja.
Paulina.
Udokta wako ni wa darasani au wa kutunikiwa?
Wa darasani degree 4.
So
Ngoja, rudia, rudia, rudia.
degree
4.
Udokta wako wa?
Sitaki majungu yako, nataka kumpiga majungu dalili unapiga
Lazima nijue. Udokta wako sio wa kutunikiwa, wa darasani.
Wa darasani.
Ana degree 4.
Miaka
Degree ya kwanza, degree ya pili, na degree ya kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam,
Degree ya kwanza, degree ya pili.
Ndio.
degree ya pili chuo kikuu cha Dar es Salaam,
Ndio.
Yes.
degree ya tatu chuo kikuu cha Oslo Norway,
Oslo Norway.
Ndio.
Degree ya nne chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Na nimetunukiwa na Rais Jack wa awamu ya tano,
Yes.
JK.
JK.
Yeah.
Umepoa, umepoa, umepoa. Asante sana.
Asante sana kiongozi. Bwana, tuko hapa. Thank you.
ambao ni vijana wa kike wa Kitanzania walioshiriki katika mashindano ya kwanza ya Global Robotics Challenges, ama ni challenge, lakini hapa imeandikwa challenges, iliyohusu masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano yaliyofanyika tarehe 12 mpaka tarehe 16 Oktoba 2022 nchini na kuibuka washindi wa pili na kupata medani ya fedha. Hawa wameambatana na wawezeshaji wao kutoka kampuni ya simu ya Tigo. Wageni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibuni sana. Karibuni sana na hongereni sana kwa ushindi ambao mmeupata. Ushindi wa pili si haba. Waheshimiwa wabunge, wapigeni makofi mengi. Ushindi wa pili si haba. Ukitaka kujua ushindi wa pili si haba, unaweza ukamuuliza mwenyekiti wa Bunge Sports Club kwamba tukisema timu ya Bunge ya mpira wa miguu ilikuwa ya 5 kwenye michezo ya Afrika Mashariki, ndio utaelewa namba 2 ni namba ya muhimu sana. Karibuni sana bungeni na tunawapongeza sana. Siku nyingine tunaamini mtajitahidi zaidi, lakini mmefika mbali, tunawapongeza. Hongereni sana. Waheshimiwa Bunge, tunao pia wageni wenu ambao tutaanza na wageni 55 wa Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gamba ambao ni viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania CCM kutoka jijini Arusha. Karibuni sana. Karibuni sana. Hawa wote wanaongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania wilaya ya Arusha. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao wageni watatu wa Mheshimiwa Anastasia Wambura ambao ni ndugu zake kutoka Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Karibuni sana. Tunao wageni watatu wa Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima ambao ni marafiki zake pamoja na mtoto wake ndugu Victor Champoa Mavare. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao wageni watano wa Mheshimiwa Dr. John Pallangyo ambao ni viongozi wa kanisa la Usariva Arumeru Mashariki jijini Arusha.
Karibuni sana. Sasa hili tangazo Arumeru Mashariki alafu jijini Arusha sijaelewa vizuri. Haya, ni Arumeru Mashariki mkoani Arusha. Haya, asante sana. Karibuni sana wageni wetu. Tunao pia wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo. Kwanza, nani wanawatoa wageni wakati nimesimama? Wageni kaeni, nikiwa nimekaa ndio mnaruhusiwa kutoka. Hamna mtu anaruhusiwa kusimama nikiwa nimesimama. Asante sana. Tunao wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo. Kwanza ni wanafunzi 100 kutoka Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo cha jijini Dodoma. Karibuni sana. Karibuni sana. Tunao pia wageni 9 kutoka taasisi kutoka Tanzania Youth Empowerment and Development Organization TAYEDO. Karibuni sana. Tunao pia watumishi 4 wa Stanbic Bank ambao wapo viwanja vya Bunge kutoa elimu kwa waheshimiwa wabunge kuhusu huduma wanazozitoa. Wageni kutoka Stanbic Bank, karibuni sana. Karibuni sana waheshimiwa wabunge, mpate fursa ya kwenda huko kutembelea banda lao. Wageni wangu wanne kutoka Dar es Salaam Stock Exchange DSE, na hawa ni ndugu Mary Mniwasa ambaye ni kaimu afisa mtendaji mkuu. Karibu sana. Yupo pia ndugu Ibrahim Sindo ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya soko. Karibu sana. Yupo pia ndugu Emmanuel Nyalali, meneja miradi. Karibu sana. Yupo pia ndugu Benito Kiando, mkurugenzi mkuu wa kampuni tanzu ya DSE, yani CSDR. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, wapo wageni wawili wengine, wageni wangu ambao ni mabalozi wa Silent Ocean kutoka Dar es Salaam, na hawa ni ndugu Mwemba Barton ambaye maarufu anajulikana kama Mwijaku. Karibu sana. Karibu sana. Yuko pia ndugu Clayton Chipando maarufu kama Baba Levo. Karibu sana. Karibuni sana wageni wetu bungeni. Tunao wageni 18 wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambao ni vijana wa kike wa Kitanzania walioshiriki katika mashindano ya kwanza ya Global Robotics Challenges, ama ni challenge, lakini hapa imeandikwa challenges. Iliyo